Jogoo wa Mchana.
Wakati huo Jogoo amesababishwa kuwepo hapa kwa udhamini mkubwa wa sabuni safi yenye nguvu zaidi ya mara 10 sabuni zingine Omo. Nikwambie tu kwamba leo nataka nizungumze kitu kimoja, Dina na Swebe. Japokuwa kidogo kifua kina changamoto, mtanivumilia nkibanja ndio hivyo hivyo.
Ya.
Wewe bandua tu utafanyaje?
Banja tu.
Dina, kuna watu wako kwenye mahusiano, haijalishi mwanamke au mwanaume, wapo wanatumiwa kama misukule, unatumiwa kama vile ndugu yangu kama chuma ulete.
Mhm. Wewe.
Kuna watu leo mwanamke mwanaume kila siku, naanza na wanawake, anakuahidi nitakuoa, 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 nitakuoa.
Hmm? Hmm?
Baraka ndani kumuita tu mume wangu. Mume wangu. Kwanza ile neno mume peke yake tu kisheria kwetu sisi. Unaona sheria, kenda kwenye sheria ya dini, huruhusiwi kumuita mtu mume awala yako.
Eh.
Unaona vizuri, unapaswa mwanaume hakuoe, afate misingi yote ya taratibu ya sheria, unaona vizuri, ya dini pamoja na wazazi kifamilia, ndio uweze kumuita nini?
Eh. Mm.
Mume.
Wewe hawala ukamwite Mungu.
Ehe, wewe hawala yako unamuita mume.
Eh.
Unaona vizuri?
Subiri mijeledi ya Mungu tu.
Subiri hii nimewapa tu into.
Eh.
Sasa huyu huyu hodari mwanamke kama huyu kashapewa ahadi mama, mpaka saizi ahadi zote zimeota, zimekuwa tango tango kwenye mwili.
Mm. Kwa kuna ndoa. Eh.
Ahadi zake zimestawi, nitakuoa, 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 nitakuoa. Cha ajabu mwanaume anatoka nje, anazaa kuna wanawake wengine, anakuletea wewe kama yule ndo mama mlezi.
Eh. Ah, na kufanya yaya.
Ya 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 ya.
Ya watoto hao.
Unaona vizuri, akija kwako wewe kila siku nitakuoa mke wangu.
Do.
Usijali, wewe ndio roho yangu, wewe ndio kila kitu changu, nakupenda, nafanya hivi.
Ndio.
Nje mtoto wa pili analetwa.
Bwana ewe.
Unarundikiwa tu wewe.
Eh?
Uko ndani, nitaolewa mie, hata nioa tu huyo, hata nioa.
Mbona hatoki nje?
Baraka ya kujitukuza, akimsikia huko anakuja tu na kijasho chake cha ndimu.
Eh.
Mwanangu huyo, anakuja kwa nikampokee. Baba yako mzazi hamjui, mama yako mzazi hamjui, kwenu atambuliki, hajulikani,
Mm. Mm. Anajulikana na mashosti wako.
na mashosti wako na watu wako ambao umeona wewe muhimu wa kumuita wewe mume mbele yao.
Mm.
Lakini mwenyewe umekazana mume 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 mume.
Mm.
Cha ajabu kinachouma zaidi, kama wewe angekuwa anakupenda asingekuletea watoto huko nje, wewe ulee tu.
Eh?
Wewe uko ndani, wewe uko hapa ndani, si una jitihada za kumuita mwanaume mume kila siku, mume wangu, mpenzi wangu, sweetie, dali, maneno mengi.
We. Eh. Eh.
Lakini yeye cha ajabu anachokuona wewe kama vile ndugu yangu umekuwa pale nyumbani ya haya, umekuwa super dada, kawa super dada.
Eh. Ndio. Ndio.
Unaona vizuri, akitoka nje mwanaume analeta watoto tu wa nje.
Eh. Kwa
Wanawake ambao wanaona yeye wa muhimu kuwaita nini?
ndo wenyewe anasema type yake, anaenda kuzaa na type yake.
Wana wake zake. Type yake. Wewe umekaa ndani anakufuja, anakutia simanzi, anakutilia nuksi na gundu.
Mm.
Kila siku unajitia gundu la kujiita mume, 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 mume.
Wewe.
Ndio utaolewa.
Eh?
Unaolewa lini? Unaolewa nini?
Ina maana huyu ana watoto.
Gundu, anakutia gundu.
Ila wanasemaga hayo maneno yananogesha eti.
Watoto ana huyu.
Hakuna kitu kama hicho Dina.
Yananogesha mapenzi.
Ah ah.
Anakutia gundu. Gundu.
Mume.
Mi kuna mtu niliwahi kumsikia anasema mimi boyfriend wangu asiponiita mke wangu yani naona kama vinogi.
Gundu. Asubutu. Ndio afate sasa taratibu.
Waache waitane vizuri kwa Mungu na kujibu hao.
Kwa mijeledi tu.
Mijeledi tu.
Na hilo ndio inapendeza Dina, kama unapenda inanogesha, si unampenda?
Oa kabisa, alalisha.
Kwani usimuoe? Mwaka huu wa 3 wa 4 wa 5 Dina, umekaa naye mtu unatazama naye
Eh.
Kwa hiyo inakuwa kama kujifariji.
nini? Unajifariji ndio, unajitia simanzi.
Unajifariji hapo. Licha ya kujifariji unamkosea na Mungu pia.
Unajitia simanzi, mume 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 mume, mwingine tena mke wangu, mke wako wapi?
Eh.
Wakati tunamjua Ashura ya walako.
Eti. Watu wa eh.
Tunamjua huyo Selemani ya walako. Mke wako akatoka wapi?
Eh.
Unajitia nuksi, unajizibia riski, mtoto mwingine unajikuta mdogo, unashindwa kupata watu wa makamu zako, wakakuona, wakakuedit, ukapata kupelekwa kaoshi, ukaoshwa vizuri, ukanogeshwa, unajifanya mimi mume, mume, mume wangu,
Eh.
Ndio kapata mume hivyo.
mume wangu, mume wako kitu gani? Mbona huku nje tena kuchukua mitoto anakuletea bwana? Dina, ifike wakati watu wengine mnajitia nuksi, mnajitia mikosi wenyewe.
Wewe.
Mikosi wenyewe. Kama mwanaume anakupenda jiulize mpaka leo, mwaka huu wa 7 anasubiri nini?
Kwa nini asikuoe?
Kwa nini asikuoe? Kitu gani ambacho hajakiona kwako? Au anakuchunguza vipi? Wewe samaki sato. Au useme kwamba muda gani una China, muda gani wa kukaangwa, muda gani wa kunini? Kwa nini leo mwaka wa 7 huu anapenda kuita mkewe? Mwaka wa 7 mnasubiria nini?
Mke wangu.
Kuna ndoa Dina, lazima ndoa kufanya sherehe. Lazima kufanya sherehe ndoa, sio lazima.
Ila wewe mbona nilishawahi kukusikia?
Sio lazima.
Wapi?
Ah, kumbe alikuwa mkeo.
Mimi ni mke wangu. Mimi nimeoa.
Si watu wanaita mke, ujue wengine wanakuwa wake wa kweli.
Mke wangu. Unaona sisi? Lakini hamna, kuna watu wengine mnajitia nuksi, mnajitia madhahabu ya roho, mnajitia mkanganyiko wa nafsi, ndio.
Eh?
Madhahabu ya roho unajitia.
Bwana wewe.
Unajitia ukakasi, unajifanya wewe kusikusi kumbe ukasikasi. Inahusu nini? Mume, Mume kama anavyoona mume toto kaja kishati kiko juu kitumbo kaka ile dumu la ice cream. Kaja tena anakuja mume.
Ah, unasema mie tena.
Kwa nini una tumbo ndugu yangu?
Kwani ni wewe au?
Usinisutishe.
Ila si umeoa?
Wewe umeoa Farida?
Mi mume, mi
Sasa mbona unajiingiza kwenye
Unajia.
mume.
maneno?
Unajiami. Mnajifariji wenyewe, mimi wangu kweli. Mwaka huu wa 7, mwaka huu wa 8, nao 15, bado huko ndani. Kula mnakula, maendeleo yenu yetu hajulikani, hamjui kama leo mnasuka mnanyoa, mnapika na kupakua mko ndani.
Mnapika na kupakua.
Kama kweli ya maneno mnataka kuyatumia, kwa nini msioane? Kwa nini asiende kufuata taratibu za wazazi wako? Na hii tabia hii nataka niongee baadhi ya wanawake. Muda mwingine mjishikilie. Mwanaume raha yake nzuri ya kufuate kwenu sio kujipeleka mwenyewe. Kuna wanawake mnapenda kujipeleka kwa mabwana. Bwana anakuona wewe chipu, anakuona wewe chips zege.
Amewika, ameliacha jambo. Jogoo wa mchana.